Wakulima wanaouziwa mbolea na mbegu feki wametakiwa kutoa taarifa kwa Wizara ya Kilimo ili wachukuliwe hatua za kisheria wauzaji, kwani kuna utaratibu wa kisheria uliowekwa kwa muuzaji wa mbegu mtaani. Hayo yamesemwa Dodoma na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe wakati akijibu swali la nyongeza kutoka kwa mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi mkoani Arusha, Mheshimiwa Noah Lembrice Saputu, akitaka kujua utaratibu wanaochukuliwa wauzaji wa mbolea feki kwa wakulima.
Ningependa kumuuliza waziri swali la nyongeza kwamba kumekuwepo na malalamiko kwa wananchi kuhusu ubora wa mbolea zinazoingizwa nchini na makampuni mbalimbali hasa mahindi na mazao ya kunde. Nini hasa kauli ya serikali kuhusu mbegu hizo ambazo zinaingizwa na hazina ubora nchini na wananchi wanaendelea kupata hasara?
Akijibu swali hilo la nyongeza, Waziri Bashe amesema kuwa wananchi waliouziwa mbegu feki na wana risiti ya maduka waliouziwa mbegu hiyo watoe taarifa kwa Wizara ya Kilimo, kwani tayari kuna utaratibu uliowekwa na taasisi ya TOSCI kwa kutoa namba maalum ya mbegu inayouzwa mtaani.
Kama kuna Mtanzania ambaye amenunua mbegu na ana risiti ya duka lililomuuzia mbegu ile na mbegu ile ikawa ni feki, atoe taarifa Wizara ya Kilimo, kwa sababu tutamchukulia hatua muuzaji kwa maana ya dealer na distributor. Upo utaratibu wa kisheria na ambao unasimamiwa na taasisi yetu ya TOSCI, na TOSCI anatoa namba maalum katika kila mbegu inayouzwa mtaani. Kama kuna Mtanzania amenunua mbegu na ikawa feki, tunamkaribisha afike Wizara ya Kilimo,
Vile vile Waziri Bashe amesema kuwa tayari wameanza kuwachukulia hatua za kisheria wauzaji wa mbegu feki mtaani ambao wamekuwa wakiwadanganya wakulima kwa kuwauzia mbegu feki.
tutawachukulia hatua wote. Tunayo kesi mkoa wa Ruvuma ambayo mtu aliuza mbegu, alizitia rangi na sasa hivi amepelekwa mahakamani, anachukuliwa hatua kwa sababu huu ni uhujumu uchumi na hatuwezi kuruhusu hili.